Hii hatateleza, safari hii atavunjika.
Na watu wamtosema.
Narudia, mara ya kwanza aliteleza Zuchu. Safari hii akisubutu kurudiana tena na Simba hatateleza, safari hii atavunjika.
Mdogo wako ameomba msamaha kwa kupitia mtandao wake wa kijamii Instagram. Amesema kwamba anaomba msamaha watu wote mliomshauri kuhusu Diamond. Kaka, wewe ndio umeonekana ukiwa key na ukizungumza sana mitandaoni kwamba uhusiano ulikuwa uelewi na wala ulikuwa una imani na Diamond. Mdogo wako upo tayari kumsamehe?
Cha kwanza nimeona lakini pia pamoja ya kwamba niliona kupitia Insta story kwa sababu ile hakuiweka kwenye page moja kwa moja yake ya Instagram, aliweka Insta story. Lakini pia nikaona kuna media kadhaa ambazo ziliposti kwamba Zuchu ameomba msamaha na kile ambacho kiliendelea. Lakini mimi nizungumze kitu kimoja. Waswahili wana msemo wanakwambia kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Kwa hiyo ukifanya kosa mara ya kwanza, basi ujue ya kwamba hukufanya kosa, bali ulikuwa haufahamu. Lakini ukilirudia lile kosa, wewe una matatizo. Zuchu ni mtoto, Zuchu ni mdogo wetu, hatuwezi kumhukumu kwa kosa moja, kwa sababu yeye mwenyewe ameona amekosea na ameomba msamaha kupitia peji yake ya Instagram, kupitia Insta story. Mimi ni nani? Mimi sio mzazi wake, mimi ni kama kaka yake. Kwa mimi ni nani nisimsamehe Zuchu? Pamoja ya kwamba nilizungumza mengi na kumshauri mengi, kumshauri vingi ambavyo nilikuwa naona kabisa havitilii maanani. Pamoja niliumizwa sana na namna ambavyo nilikuwa nikiona Zuchu havitilii maanani, lakini nashukuru leo hii amejua ya kwamba kuna watu ambao tulikuwa tukimshauri mambo mazuri, mambo mema, tukimshauri ile future yake kwenye mahusiano yake. Pamoja yeye alikuwa anaona tunaingilia mahusiano yake, lakini leo ametambua umuhimu wetu. Leo ametambua nilikuwa nazungumza kwa ajili ya manufaa yake. Leo ametambua ndugu zake, dada zake, marafiki zake walikuwa wanamshauri mambo ambayo yanaenda kumnufaisha yeye kwenye mahusiano yake na kwenye maisha yake na kwenye familia yake.
Sema Zuchu amekumbuka shuka kumekucha, ameshachezewa sasa hivi. Nyinyi kama familia na dunia nzima inamuonea huruma. Zuchu ametoka kapa kwa Diamond, wenzake wametoka na mtoto, lakini yeye hamna kitu.
Cha kwanza kuhusu kuchezewa ni uongo. Kwenye mapenzi hakuna kuchezea,
Kwamba Zuchu hajachezewa na Diamond.
kuna kuchezeana, hakuna kuchezewa. Wewe usije ukakuwa na ukawa kwa mahusiano na mtoto wa mtu alafu ukamwacha ukadhani umemchezea. Hujamchezea. Na usije ukadhani wewe ni mjanja. Wewe sio mjanja, bali mmechezeana. Kwa sababu wewe pia naye ulikuwa unapoteza muda pia, pamoja na yeye pia alikuwa anapoteza muda kwako. Kwa Zuchu hajachezewa na Diamond.
Lakini ukiangalia thamani ya mwanaume na mwanamke tofauti, ndio maana watu wanasema kama Zuchu kajipotezea fulani.
Hizo thamani zilikuwa miaka hiyo. Wewe unazungumza mambo ya wahenga, lakini hiki kizazi cha 2000 hakuna thamani kushuka wala nini. Yaani wewe ukifanya hivi mimi nafanya vile. Hiki kizazi cha 2000 kaka, hakuna aibu kwa mtoto wa kike, hakina aibu kwa mtoto wa kiume. Wewe huwezi kung'ang'ania sehemu ambayo unaona hakuna manufaa. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wakina mama zetu, wakina bibi zetu walikuwa wanaweza kuvumilia wanaume wao kipindi hicho kutokana na tamaduni za kipindi hicho. Lakini sasa hivi Mtoto wa kike hawezi kumvumilia mwanaume ambaye anaona kabisa huyu ananionea. Watoto sasa hivi wameenda shule, wamesoma, wanajua haki zao. Hivi unanielewa? Wakina mama zetu, wakina bibi zetu huko, asilimia kubwa walikuwa hawazijui haki zao za kimsingi. Na ndio maana mtu anauteswa na mume wake, analima tu, mwanamke unamuoa kazi yake kulima, kufanya kazi tu nyumbani, lakini anang'ang'ania. Lakini sasa hivi tofauti na miaka hiyo. Kwa hiyo mimi narudia kusema kwamba Zuchu hajachezewa na Diamond, bali wamechezeana.
Bado wamechezea.
Wamechezeana kwa sababu hata yeye pia akamchezea Diamond. Diamond ikawekeza vitu vingi kwa Zuchu, kwani uongo? Kama mpenzi wake alikuwa anamwekezea kwa mpenzi wake. Lakini kubwa zaidi sisi tulikuwa tunazungumza, mimi kama mimi, ni kwamba nilikuwa siridhishwi na namna na mwenendo wa mahusiano yao.
Watu wanajiuliza mama atajisikiaje? Mama Khadija Kopa alishamwambia kwamba mwanangu hivi na hivi, na wewe pia umesema. Familia inamuonaje licha ya kumuomba msamaha wadogo zake na wengine wanamuonaje? Upande wa ndugu wanasema kama mmetiliwa gundu hivi.
Ndugu wamelipokea vizuri kwa mikono miwili, japokuwa kwa mzazi mama huwezi kulichukulia kwa kulipokea kwa haraka kwa namna hiyo, kwa sababu mama aliweka matarajio ya kwamba mwanangu anakwenda kuolewa na mtu fulani. Kwa inapokuja swala kama hili, mama kidogo atashake, lakini baadaye atakaa vizuri. Lakini kwa sisi tunaona ni jambo jema, ni jambo ambalo liko vizuri, kwa hamna shida. Lakini kwa upande wa Zuchu mwenyewe sasa hivi namwambia ndugu yangu, umeachana na Simba, unakwenda kutengeneza mfumo mpya wa maisha. Unakwenda kupata mwanamume mwenye heshima, mwanamume atakaye kujali, mwanamume atakaye kufanyia vitu kama mke wake, na sio mwanaume ambaye atakuonyesha dharau, na sio mwanaume ambaye ataenda kufanya ushenzi wake, atachiti, atafanya nini, akija baadaye anakuomba msamaha ya maisha. Zuchu, sikiza nikwambie kaka, Diamond alikuwa anamfanyia vitu vya ajabu sana Zuchu.
Dadako.
Simba. Umeona?
Dadako alikuwa anateseka.
Alikuwa anaenda, muda mwingine anachiti. Zuchu anajua. Akija akimwomba msamaha, Zuchu anasamehe. Umeona?
Alikuwa anapitia machungu na mateso kwa Diamond.
Kwa hiyo kuna namna fulani, yani kwa kawaida lazima umie, kwa sababu huyu ni mume wako wa ndoa, amekuoa kwa ndoa ya Kiislamu.
Pitia mateso. Kaachika huko anapata mateso.
Wewe mwanaume wa Kiislamu umeruhusiwa kuoa wanawake wanne, lakini sio kuchiti. Hivyo unanielewa kaka? Wewe umeruhusiwa kuoa wanawake hawa wanne. Hata kama uko na uwezo oa, tujue bana huyu Simba kaongeza mke wa pili. Sio kwamba unaenda unachiti, rafiki yangu, mambo gani haya?
Wanasema dadako ana mdomo mdomo sana.
Na ndio maana leo hii sisi tunafurahia kwamba ndugu yetu amejivua kwenye lile vazi ambalo lilikuwa linamtesa. Sasa amebakia huru. Ukiona kwenye Insta story juzi, alikuwa anaomba msamaha kwa watu wake wa karibu. Amewatagi kabisa kupitia video ya yule mwanadada yule maarufu sana yule aitwa Celine Dion, si anaomba msamaha, anapita mule. Zuchu amejua ameteleza wapi, anajua alipokosea ni wapi, anajua alipojikanyaga. Na hili liwe somo kwa wadada wengi wa mjini. Ngoja niwaambieni wanawake, msiwapende wanaume kwa sababu ya mali zao. Usimpende mwanaume kwa sababu ana kitu fulani. Si unanielewa? Mpende mwanaume kwa sababu kwa moyo wake. Angalia moyo wake. Si unanielewa? Mpende mwanaume kwa moyo wake. Kuna kitu naangalia ndugu yangu hapa, kwa sababu mimi naumia. Kuna kitu fulani nilitumiwa jana.
Ndio.
Mwamba anaomba msamaha.
Kwamba Diamond anaomba msamaha.
Anaomba msamaha, yani anatuma watu wamuombee msamaha, sio mchezo.
Kwamba Zuchu anataka rudi tena.
Na mimi nimemwambia ndugu yangu, katika kitu ambacho ukikifanya dunia itakushangaa ni kurudiana na Simba.
Hutaki kabisa kumsikia.
Katika kitu ambacho utakifanya dunia itakushangaa ni kurudiana na Simba.
Ndio.
Tafuta mwanaume mzuri. Achana na hawa wanaume ambao maarufu maarufu hawa, sijui akina Diamond. Umaarufu sio lazima. Mwanaume mzuri sio lazima awe maarufu. Hivi unanielewa? Wakina dada nisikilizeni vizuri sana. Unajua hiki ambacho anapitia Zuchu sasa hivi lazima na nyie pia mchukue kama funzo, mjifunze. Mwanamume mzuri sio lazima awe maarufu. Mwanaume wa thamani sio lazima awe maarufu. Wanaume maarufu wengi wana changamoto zao.
Waache kuchukua watu wenye majina.
Wanaume wapo vijana wazuri, watanashati vizuri, wanajielewa, wanajua majukumu yao, ambao hawana majina na umaarufu huo ambao mnasema, na wako vizuri tu mtaani. Na sio kama hawana maisha, wana maisha.
Kwa unataka kuniambia kwamba dadako alifuata jina?
Wanawake, acheni kufuata wanaume maarufu, mnadhalilika, mnaaibika, mnadhalilishwa. Tafuta mwanaume wako ambaye unaamini kabisa huyu popote nitakapoenda naye ataniheshimisha. Sio unaenda na mwanaume sehemu, ukikutana na mabinti pale, kila binti anajua mwanaume wako ndani vitu vyake vikoje. Si unanielewa? Kwa sababu kashatembea sana, kashapita pita, si wanawake wanapapaika na umaarufu. Kwa kila binti akimwangalia anaona huyo jamaa vyombo vyake kule ndani viko hivi, anapenda sijui kufanya hivi, ana kovu kwenye juu hapa kwa hapa, ana kovu sijui alifanya nini. Kaka, huu ni mtihani ambao wakina dada wanatakiwa waelimishwe. Wanawake wanatakiwa waelimishwe, wapewe elimu namna ya kupata wanaume sahihi. Mwanaume sahihi sio lazima awe na pesa. Sio, unaelewa? Ngoja nikwambie, wewe dada ambaye unanisikiliza hapa. Unamuona huyo mwanaume wako ambaye uko naye sasa hivi, ambaye unamdharau, unamuona ya kwamba yeye hawezi kukuhudumia, unamuona sasa hivi yeye hana pesa, huyo ndio mwanaume sahihi. Huyo mwanaume ambaye sasa hivi unamdharau, unamuona hana pesa, unamuona hana michakato, hana michongo mjini, huyo ndio mwanaume sahihi. Nakwambia wanawake, nawaambieni, nisikilizeni kwa makini. Mnawadharau hao vijana, baadaye wakienda kujipata mnakuja kuanza kutetea huruma. Ngoja niwaambieni, huyo mwanaume wako ni mwanaume sahihi, mshikilie huyo. Anachohitaji kitu hichi kidogo. Je, mwanaume kuna muda mwingine ukute ana nia ya ana mawazo, lakini kuna kitu kidogo tu anatakiwa kama abustiwe ili mradi aweze kustuka na kuelewa, natakiwa kufanyaje. Sikiza nikwambie, wewe dada unaweza kumfanya huyo mwanaume wako akawa tajiri. Huyo mwanaume wako ambao unamdharau sasa hivi, unaweza kumfanya akawa milionea kama ukitaka na kama unampenda kweli.
Unaweza akamtengeneza vile na
Mtengeneze huyo mwanaume wako bwana, kaa naye, zungumza naye, bwana, kuna hivi hivi, usimdharau. Unajua wanaume hawapendi kudharauliwa, eh? Ukimdharau mwanaume unampoteza. Nakwambia wewe unamuona hana michongo, lakini hiyo unapomdharau kwa sababu wala bwana usi nini hana hela nini, utampoteza na baadaye utakuja kumjutia. Kaa naye, mtengeneze, mshauri. Sio, unaelewa? Mshauri, mfungue. Wanaume wanatamani kufunguliwa muda mwingine, au sio? Mfungue. Kaka, wewe wenyewe unaelewa sisi tulipotokea kaka.
Ndio.
Wanawake zetu walitufungua.
Unaelewa kaka, uongo bwana eh?
Kabisa.
Walitufungua na leo hii hatujapata kikubwa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kidogo au sio bwana eh? Hatujapata kikubwa lakini Mungu kidogo so kama vile ambavyo ilikuwa. Lakini hii yote ni heshima, lakini na mawazo ambao tulipewa na watu ambao tuliingia nao, ambao tunaamini ya kwamba hawa ni watu sahihi kwetu, ambao hatustahili kuwapoteza. Sasa usije ukampoteza huyu mwanaume wako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
Nataka kukwambia kwamba narudia pale pale kwa Zuchu, ndio maana nakurudia hivi, nataka kukwambia kwamba pengine Zuchu alimpenda Diamond kutokana na umaarufu aliokuwa nao. Alimpenda Diamond kutokana na pesa alizokuwa nazo.
Kafuata jina. Kafuata jina.
Sio umeelewa? Umeona? Lakini ya kwamba kunakuwa na kijana, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kabla ya Diamond Zuchu kwa hana mwanaume.
Ndio.
Usikute huyo jamaa ambaye Zuchu alimwacha hapo nyuma akaenda kwa Diamond. Huo ndio alikuwa mwanaume wake sahihi. Hivi unanielewa? Huo ndio alikuwa mwanaume wake sahihi.
Sahi.
Lakini kaenda kwa Diamond sababu ni tajiri, ana pesa nini. Lakini hii ndio maana kazungumza kwamba liwe funzo kwa wanawake.
CEO Wasafi.
Si umeelewa? Liwe funzo kwa wanawake.
Kwa alitaka cheo pale
Nimegusia mara ya kwanza kwamba Mwamba anaomba msamaha, anatuma watu. Anatuma watu wamuombe msamaha kwa Zuchu, wanataka warudiane na Zuchu.
Anataka penzi lirudi.
Mwambia Zuchu, ukirudiana na Diamond, mimi usinijue, ndugu zako usitujue.
Licha ya kuomba msamaha.
Sasa wewe utaombaje msamaha unarudiana na mtu ambaye kabisa tunaona kabisa huyu mtu hana malengo mazuri na wewe?
Lakini mapenzi sari nyingine kaka.
Mapenzi tunajua sari nyingine, lakini kuna muda mjinga huwa akikaa peke yake mwenyewe anajifikiria, safari hii hatateleza, safari hii atavunjika.
Sahi. Na watu wamtosema.
Narudia, mara ya kwanza aliteleza Zuchu. Safari hii akisubutu kurudiana tena na Simba hatateleza. Safari hii atavunjika. Kaka, unaona zungumza yangu ya leo na ya kipindi kile tofauti. Leo sijapaniki. Kipindi kile nilipaniki.
Hiyo furaha umeomba msamaha.
Umeona? Leo nina furaha na amani kidogo kwa sababu
Umeomba msamaha.
nina furaha kwa sababu katambua alipokosea. Nina furaha kwa sababu najisikia amani sasa hivi.
Lakini chuma kina force.
Najisikia amani. Na nimemwambia sisi tunataka hivyo hivyo, tunataka Simba ateseke. Sio leo, tunataka Simba ateseke kwa sababu kama alivyoteseka dada pamoja na wanawake wengine ambao alishakuwa nao.
Ateseke kama alivyoteseka dadako.
Tunataka Simba ateseke, aombe msamaha na hatasamehewa. Simba hatarudiana tena na Zuchu. Yaani huu ndio mwisho wa penzi la Simba na Zuchu. Mimi kama kaka natangaza.
Unathibitisha.
Natangaza, sio kuthibitisha, natangaza. Huu ndio mwisho wa mahusiano ya kimapenzi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Nashukuru Mungu, Zuchu katambua makosa yake.
Lakini chuma
Kaomba msamaha watu wake wa karibu kupitia Insta story. Kaomba msamaha marafiki zake na mimi kaka yake. Ndiyo mwisho. Ndiyo mwisho, elewa hivyo.
ndio mwisho.
Anatuma watu wamwombee msamaha, lakini dada kasema hapana, haiwezekani, inatosha.
Chuma kimegoma kutoa Chuma kimegoma kuandika talaka.
Imegoma kuandika talaka.
Hataki kutoa talaka.
Kwa hiyo sasa hivi tutapanga siku nyingine tuje kuzungumza kuhusiana na namna
Mambo ya talaka na
mambo yalivyo, lakini kwa hapa tunafurahi.
shukrani sana kaka.
Asante. Leo sijapaniki.
Kaka na mchoko.